Karibu rafiki msikilizaji, nimekueleza kwamba mchungaji atakuwa hapa ili atusaidie kupalilia imani na kuchochea Injili. Kumbuka masaa tulibadilisha, sasa tuanze saa 1, tunaanza saa 2 hadi saa 3. Na bila shaka mchungaji Peter Mweha ashafika ili aweze kutusaidia kupalilia imani. Karibu mchungaji.
Naam, Bwana sifiwe Sister Joyce.
Amina, amina, amina.
Mwazima mharigani.
Twashukuru Mwenyezi Mungu kwa uhai, kwa huruma zake, ametuwezesha kuona Jumapili nyingine, na bila shaka ni shukrani chungu nzima, ikizingatiwa kwamba ni Jumapili ya kwanza kabisa ya mwezi wa Julai.
Haleluya. Yes. Amen. Apewe sifa Mwokozi mwenye kutujalia katika mwezi mwingine, hata kana kwamba tangazo linazidi tu kufanya mioyo mingi ifurike hofu.
Amina, amina. Kweli.
Msikilizaji popote pale ulipo, unatupokelea hapa idhaa ya taifa KBC Radio. Hujambo, Bwana asifiwe. Nina matumaini na kuamini ya kwamba Jumapili yako ya leo imekuwa mwafaka kama imekuwa bora kabisa.
Shukran sana. Na bila shaka Jumapili ya leo najua unacho kizuri ambacho umetuandalia kuhusiana na kutenganishwa na majanga ni kumkimbilia Mwenyezi Mungu.
Ukweli kabisa hapo umepata, kwa sababu unajua ukijua mahali ambapo unaweza pata usalama, hapo ndipo mtu hukimbilia.
Kweli.
Unapoona watu wamekimbia kwa vituo vya polisi, wanakimbianga pale ili watatuliwe yale exactly, ama yale ambayo wamebebezwa.
Kupata usalama.
Unajua kunaweza kuwa na dhuluma tofauti, ukute ya kwamba mtu unamwambia acha kunitukana, anaendelea tu, yani unalalanga kama umevimba na kukwazika kwa sababu ya kile jirani anakuinulia.
Kweli.
Na unaona kweli ukiingilia pale ni kufuja sheria. Kwa hivyo inakubidi utafutie huyo mwenye uweza, ndio sababu wanaitwa serikali, ili watatue ama serikali itatue.
Kweli.
Anakuuliza nini? Mketiswe chini, ijulikane bifu na bichi.
Na ndio upate amani ya moyo.
Ndio sababu kukimbilia pale, naongelea juu ya kukimbilia pale. Siku ya leo, Jumapili ya leo ni Jumapili ambayo Bwana ametuandalia ikapambika kabisa. Kwa hivyo imekuwa karafu, kwa sababu tukimkimbilia, uzito na ugumu tunaopitia utafika mwisho.
Naam.
Kama vile tunajua kina mwanzo, hivyo hivyo janga hii ikitangazwa, watu wengi wale ambao wanaiona kwa macho ya kawaida na kusikia kwa masikio ya kawaida wanazidi kuongezeka hofu.
Kina mwisho.
Na unajua wakati kama huu ndio wakati ibilisi hujitukuza zaidi, kwa sababu anataka watu wote wafurike hofu.
Hofu.
Na njia ya kuondokea hofu ni kukubali kutembea na hofu ya Mungu mwenyewe. Kama msikizaji mahali popote ananipata, hataki kuwekwa hofu na janga, akubali kuongozwa na hofu ya Mungu. Na hawe
Kwamba niwe na hofu ya Mwenyezi Mungu kwanza.
kwanza ndio ile hofu ya ulimwengu inapokuja ikose mahali pa kukaa. Wakati wote kama jerrycan imejaa maji, hata mtafute ingine mjaribu kuweka, inakataaga
Haiwezi, imejaa. Kweli. Tamwagika.
itamwagika, na hakuna mahali kama hakuna nafasi.
Naam. Hakuna nafasi.
Vile vile wakati sisi waombaji na sisi watu wa Mungu tunapokosa kuruhusu ile hofu ya dunia, yani tukitaka kuondoa ile hofu ya dunia, ni kukubali kubeba Mungu hata ikiwezekana over capacity. Yani tufurike tititi, Shetani akose mahali popote pa kutuuzia hofu.
Naam.
Kisa na maana, tunaingia kwa kitabu cha Hosea mlango wa 14 mstari wa 4.
Kitabu cha Hosea. Endelea mchungaji.
Nikiangalia pale katika Biblia yangu inasema hivi: nitawaponya kurudi nyuma kwao, nitawapenda kwa ukujufu wa moyo, kwa maana hasira yangu imemwacha. Hapa tunaangalia Mungu ametufungulia rango, tuache kusubaishwa na kuhangaishwa na kutishwa. Mungu amefungua mlango, tukimbie kwake atuhifadhi. Unaona ya kwamba wakati watu waliambiwa kuna hiki na kile, watu serikali kajaribu kulinda watu na wakaambiwa mtulie kidogo, tuangalie hali vile itakavyokuwa.
Naam. Msalie manyumbani.
Sasa ile hofu ambayo watu walikuwa wanafikiriwa wanatembea nayo ya Mungu ikaondoka.
Naam.
Ndio unaona ya kwamba wasichana wa shule wamedhulumiwa,
Wakaondoa hofu ya Mwenyezi Mungu, wakaingiza hofu ya ugonjwa wa korona.
wakatembea na korona katika koranti ile ya nyumbani, lakini wakafanya maofu.
Naam.
Mm.
Na hakuna mtu anajua, maana wamejifungia majumbani, maana kuna hatari.
Naam.
Wanalindwa nje na wenye kafi wale askari, lakini ndani wanafanya maovu.
Mm-hmm. Maovu. Mm.
Ndio unaona ya kwamba tunatoka shida tukiingia kwa shida nyingine, maana dunia inapokaa hivyo hamna breakthrough, ule upenyo wa maombi hamna, maana ni taifa lisilomwogopa Mungu.
Naam. Mm. Tayari hofu ishaingia.
Ukiangalia mtoto wa miaka 10 akifanyiwa madhambi, na kile unafanyia mtu, nawe siku moja utakuja kufanyiwa.
Mm.
Ukiharibu maisha ya huyu mtoto kwa sababu kuna hiki na kile, na wewe siku moja utajipata pale.
Mm. Wanasema kwamba huwezi ukalala kaburini kabla pia nawe hujalia jinsi ulivyomfanya mwenzako akalia.
Vile vile ndivyo, kwa sababu serikali ilijaribu kuweka mikakati ndiposa watu waepuke majanga na watoto wakaamrishwa vile vile.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Lakini badala ya habari njema ni habari ya kufuja moyo, kwa sababu ulimwengu ungali kuna watu wanaishi pasipo hofu ya Mungu. Ndio sababu unaona tunakuwa watu wa kawaida badala ya watu wacha Mungu.
Mm-hmm.
Ukiangalia Isaia 24 mstari wa 4 inasema dunia imeomboleza, inazimia, ulimwengu unadhoofika, unazimia, watu wakuu wa dunia wanazidi kudhoofika.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Ndio unaona tatuo ama kutatua jambo hili, badala ya tuone ya kwamba magonjwa yanakuja chini, magonjwa ni kupanda, yanapanda.
Yanapanda.
Maana kufungiwa kwetu kuletea nafasi kubwa ya yule mwenye giza kufanya mambo mazito na machafu.
Kumaanisha kwamba tumepea yule muovu nafasi kubwa.
Nafasi kubwa, maana kuna wakati watu wanalilia Mungu anafanya hivi, lakini badala ya kulilia Mungu ni kama walifungiwa wafanye madhambi.
Mm.
Ndio unaona tatizo hili limezidi kuongezeka na kukera kabisa.
Tumemsahau Mungu.
Wacha niseme kabisa, kwa sababu mtoto wa miaka 10 sioni mtu ambaye anaweza simama akamwelekee, sioni, kwa sababu ni kufungwa, tumefungwa macho, hatujui bifu na bichi.
Na pia tumefungwa.
Msikizaji,
Ni sawa ni kusema tumefungwa kimawazo, kwa sababu ukiona mtu anaua watoto wake.
hatuoni. Yes. Na jambo hili si haya tu, ni mengi fiche, ni mengi yanafanyika.
Mm. Mm-hmm.
Tukiongea ukweli juu ya janga hili hatubahatishi, kwa sababu kupenda Mungu ni kuacha yote yale ambayo hayastahili. Maana hawezi muita Mungu kwa mdomo, muite kwa roho.
Naam.
Mungu wa mdomo hawezi jibu maombi na hawezi kimbia kwake akushughulikie.
Tufanyeje?
Hapa ni kubadilika, tutabadilika kitabia, kinidhamu, na tuwe na utu pia. Tutafute mgao wa uungu, maana kuna uungu na kuna utu, kwa sababu hakuna mnyama anakula mtoto wake.
Mm. Mm-hmm. Mm-hmm. Naam.
Lakini sasa tumekuwa wa kukula mpaka vifaranga. Ukisoma, kwa sababu ya muda tunakimbia ndio tuweze kupata msikizaji, acha niende katika kitabu cha Wafalme wa pili mlango wa 5 mstari wa 3.
Naam. Wafalme.
Akamwambia bibi yake, laiti bwana wangu angekuwa pamoja na yule nabii aliyeko Samaria, maana angemponya ukoma wake.
Mm-hmm.
Hapa kuna mtu alikuwa tajika, mtu mwenye nguvu, mtu mwenye mamlaka, anaitwa Naamani, mtu ambaye alikuwa anavuliwa kofia na nchi nzima, kwa sababu alikuwa mtu machachari kivitani, akielekea hivi anateka. Kuna mtu alimwaga chini, lakini alimwagwa na ugonjwa chini. Ugonjwa hauna mwenye mamlaka, na ugonjwa hamna mtaalamu, maana yule mtaalamu hukufa tu yeye mwenyewe kwa yale magonjwa.
Mm-hmm. Naam. Mm-hmm.
Ugonjwa hauna mkubwa wala mfalme. Ugonjwa hauna mali ati mwenye mali, tajiri, milionea. Na ugonjwa haujui maskini.
Naam, haujui maskini.
Ugonjwa ni hatari, ni kitu kikukuelekea kinakumaliza, unamalizika, yani unakwisha kabisa.
Mm-hmm. Huna nguvu.
Na ugonjwa ni Mungu tu, hawezi sabulia au malaika. Lakini mwanadamu, mtu yote anakula githeri au ugali au omena, ugonjwa ni lazima utampita, maana hapa ni duniani.
Mm-hmm.
Mhubiri aliona alisema ameona mengi.
Hivyo kumaanisha lazima tutapata majanga.
Lazima hiyo ni compulsory, hiyo ni kitu ambacho ni hakika. Na yule ambaye anaweza tusaidia kwa wakati kama ule ni Mungu tu, maana huyo ndiye hawezi gongwa na ugonjwa, na ndio sababu tunafaa kukimbilia yeye atuabukishe kutogongwa na majanga, na ndio sababu tunafaa kufanana na yeye, lakini si kwa mdomo, kimoyoni.
Mm-hmm. Mm-hmm. Kimoyo moyo.
Kwa hivyo ikiwa tutafanana na yeye, ikiwa sisi ni watoto wake, kuna mambo Ibilisi hatafanikiwa.
Mm-hmm.
Hata akiyaleta, tutapata mwenye kutukingia ama mwenye kupingana.
Hatapata nafasi.
Hatapata nafasi kwa sababu tunaye Mungu.
Naam.
Naamani akasimuliwa Israeli kuna mtu ambaye Mungu anamtumia, lakini vile dunia tunavyozidi kufanya maasi na maovu, ndio unaona ya kwamba tunakosa sauti ya kutuponya, sauti ya kutuhurumia, sauti ya kutujali. Hamna mahali tunaweza kimbia tuhifadhike. Ndege ukimuona juu angani, ndege yule nyoni akikosa mti mahali atasimama, atachoka sana na ataaguka. Tukikosa mahali pa kutua wakati majanga yamekuja, tutasunguka na tutazimia.
Tunatua wapi? Kwa Mungu wetu?
Ni kwa Mungu tu tunaweza pata mahali pa kuhifadhika. Ukisoma pale Wafalme wa Pili 5 mstari wa 7, yani Wafalme wa Pili sura ya 5 mstari wa 7 inasema, ikawa mfalme wa Israeli alipousoma waraka, alirarua mavazi yake akasema, je, mimi ni Mungu niue na nihuise? Hata mtu huyu akanipelekea mtu nimponye ukoma wake. Fahamuni basi na kusihini, muone ya kuwa mtu huyu anataka kugombana nami. Yani yule mtu ambaye hajaingia kwa Mungu kwa undani, akipatwa na jambo linamfafaisha. Samaki hakuna wakati ataogopa maji, lakini wewe kitambo uoge, unakuta sasa unaogopa kile kibaridi.
La hasha. Naam.
Lakini sasa samaki
Ni ile mazingira yake,
huko ndio paradiso yake. Kwa hivyo mtu ambaye ameingia undani ndani ya Mungu hajui kutishwa ni nini. Mfalme huyu anakaa karibu na mtu wa Mungu, lakini hajakubali kuzama kwa yule Mungu.
Naam.
Wakati Yesu alikuta akina Pita wakiteseka pale ukingoni wa bahari, tumelala hivi tukaamkia hivi, aliwaambia ni kwa sababu hamujaelewa. Mkisonga songa na kule ndani kuna kitu mtapata. Ukisonga ndani ya Mungu utapata Mungu. Ukienda nje ya Mungu utapata dunia. Lazima tuingie deeper and deeper.
Mtupe nyavu zenyu ndani, ndani, ndani.
Ndio Mungu ndani kwa ndani. Ndio tuweze kuepuka mambo mengine ulimwengu inasemekana hatuwezi epuka. Mungu anajua mambo yote yale anayoyafanya, lakini tunaona ni kana kwamba Mungu hajui.
Amesahau.
Kwa sababu pale mwanzo wakati tulianzia Hosea, ati nitawaponya, kurudi nyuma kwenu, kurudi kiimani. Tunazidi kurudi nyuma kiimani kutokana na majanga. Majanga yalikuja yakakuja na mafuriko ya masaibu. Watu wanazidi kurudi nyuma. Kulipa nyumba ni shida, kukula ni shida, kukunywa ni shida, kuvaa ni shida, kutembea ni shida, kuingia kazini ni shida. Kila kitu kimekuwa jibu ni shida. Wakati mambo haya yanafanyika hivyo, imani inazidi kurudi nyuma na kuyoyoma. Na hapo ndipo huyu ibilisi anapokea mwanya wa kuadhibu na kuangamiza.
Anapata nafasi. Naam.
Sasa ni wakati wa kuinua mioyo yetu, maana kunazidi kuharibika kila kunakokucha. Na hapo wakati mfalme aliletewa ujumbe ati akararua mavazi ya nini? Akaharibu mavazi yake, na unajua ni yake ya dhamana.
Naam.
Ati kwa sababu ni kujaribiwa anajaribiwa. Jaribu haliwezi kupata lile ambalo hawezi listahimili, ndivyo maandiko yasema.
Naam.
Kila jaribu linalotupata Mungu ameliwekea uzani, lakini ikiwa hauna shughuli litakupenya na litakukula.
Litapenya kweli.
Na kwa hivyo kile ambacho kimetuinukia ama kile tumeinuliwa sasa, Mungu ameweka uzani juu ya kanisa, juu ya waombaji, juu ya wacha Mungu. Ni kitu tunaweza kihandu, tunaweza vikidhibiti.
Kivipi? Kivipi mchungaji?
Ni kunoa ile lugha unayosemanga ya imani, kunoa imani iwe sharp, iwe kali, kwa sababu kile ambacho kimetukujia hapa ulimwenguni, kusudi la Mungu tumeambiwa pale tusienende ije.
Mchungaji, utakubaliana nami kwamba tunasema kwamba hakuna kitu kigumu kama kungojea. Kungojea, waiting, subira.
Subira.
Sasa tumengoja, tumengoja, ndio maana labda imani hii inapungua.
Inapungua kutokana kunoa makali ni neno la Mungu. Hii ndio file. Yani kile chenye kusugua panga.
Naam.
File. Kwa hivyo sasa wakati unakosa kusuguliwa, ni lazima tutafikia mahali tukose ukari ama makari.
Makali yatapungua.
Na ndio sababu unaona, hebu angalia pale Zaburi 11 mstari wa kwanza.
Zaburi.
Zaburi mlango wa 11 mstari wa kwanza, wacha nisome kwa haraka.
Naam.
Bwana niliyemkimbilia, mbona mnaniambia nafsi yangu kimbia kama ndege mlimani mwenu, ama mlimani kwenu. Ukiangalia hiyo ni mambo ya watu wenye kupuuza na kuongea vile wanavyotaka. Ati ukikimbilia kwa Mungu hakuna msaada, ukijificha kwa Mungu hakuna usaidizi.
Hakuna msaada.
Hakuna wakati Mungu atatamuka kama vile alituanzizia pale mwanzo, aongee kitu aseme tusirudi nyuma tena. Ameona kurudi kwetu nyuma kwa imani, na yeye
Yeye si kama mtu ambaye atabadilika.
na amejitokeza atuponye.
Naam.
Atatuponya kutoka poverty, atuponye biashara zetu, atuponye nafsi zetu, atuponye usomi wa watoto wetu, aponye walimu waondokwe na hofu.
Mm.
Mungu akija kutuondolea hofu hii ni kuponya, ataponya mpaka taifa, serikali yetu.
Naam.
Hakuna kitu ambacho kitaendelea kuharibika, maana amesema nimeona kurudi kwenu nyuma. Kwa hivyo nimekuja mimi mponya wenu nimponye. Lakini watu kulingana na changamoto wanazokubana nazo kila siku hawaoni sauti ya Mungu.
Naam.
Kama kurudi nyuma ni kusema ni kupungukiwa na kuamini sauti ya kinywa cha Mungu, ama sauti ya Mungu kupitia kinywa cha yule ambaye ameteua.
Kurudi nyuma ni kusemaje, mchungaji? Naam.
Mfano kama mimi hivi, hiyo sauti ni Mungu anainena, maana alinenea wengine wakafaidika, but walio wengi hawaoni ile sauti kana kwamba inaweza fanya kazi.
Naam. Naam.
Na kwa sababu ya kudhoofika kiimani, tumesikia pale ulimwengu umedhoofika. Kwa hivyo imani imedhoofika, madhabahu yamedhoofishwa, mabiashara yamedhoofishwa, government yetu inazidi kufinyirika, imedhoofishwa, wagonjwa wamezidi kudhoofika, kila kitu kinaendelea na kudhoofika.
Naam.
Utajiri umezidi kudhoofika kwa sababu makazi yako, lakini kuyafanya kuna hofu.
Hauwezi. Naam.
So chakula ni kingi, lakini kukifikia ni tabu.
Hauwezi.
Pesa iko, lakini kuipata ni tabu, kwa sababu ulimwengu umezidi kudhoofika.
Naam.
Tukisoma pale Wafalme wa Pili 5:14 inasema, ndipo akashuka akajichovya mara saba katika Yordani, sawasawa na neno lake yule mtu wa Mungu. Nayo nyama ya mwili wake ikarudi ikawa kama nyama ya mwili wa mtoto mchanga, akawa msafi. Nikiangalia hiyo ndio hilo neno la kutamatisha. Na kwa hivyo msikilizaji wangu mpendwa, mahali popote ulipo, kwa sababu ya muda ukubali tutumie muda huo vyenye ulivyo. Tukipata muda huo unafamana, neno moja linafanya mtu akaishi. Na kwa hivyo neno hili tumetamatisha naro kwenye kitabu cha Wafalme 5 wa Pili 5:14 limesema hivi: ati naye mtu wa Mungu aliyekuwa na Mungu ndani yake alipomwangalia Naamani pamoja na ukoma wake, hiyo haikukuwa tisho kwake. Akaachilia neno la uponyaji, akamwambia hata sitakuwekelea mkono, uende Jorodani. Mtu huyu maana alikuwa mkubwa, alipuuza neno lile, lakini akapata watu wa kumpembeleza, wakamsihi sana, wakamwambia angalia ubali umetoka, ndio ufike hapa. Usikubali kudharau neno hilo, limeachiliwa kwa kinywa kupitia kwa mbingu. Na kwa hivyo angalia msikilizaji, ubali umetoka kutoka uwe mtoto mpaka ufikie pale. Unaona korona ndio itakuua, unaona janga ni kama ndio litakumaliza, unaona ile shinda imesababishwa na janga ndio itakutoa duniani. Kubali neno lile la mwanzo, nimeona kurudi nyuma kwenu. Yule Mungu ametutoa kutoka kule utotoni, hajatusahau na hata tusahau. Ana yale ambayo ametupangia siku inayoamkia. Naamani hangeamini ya kwamba lile neno lenyewe litafanya kazi. Nataka ufungulie moyo wako, maana neno hili litafanya kazi kwa taifa hili, litafanya kazi kwa wateule, kwa mafuta wa Mungu, kwa kanisa la Mungu, litafanya kazi mabiasharani mwetu. Neno hili ambalo alikuwa amelidharau Naamani mwanzo, alikuja kulifurahia, maana makali ya ukoma yalikuja yakaondolewa na neno hili. Acha tukaombe. Baba, katika jina la Yesu, neno lako ni la kuaminika milele na milele. Neno lako ni la kuaminika, linadumu katika kuaminika. Janga limevamia ulimwengu mzima, janga limenyamazisha nchi yetu, taifa letu, limenyamazisha shughuli zote.
Tumekualika katika taifa hili Jehova, ujue vile utaondoa janga hili liache kulalia taifa hili. Uliongea neno juu ya ugonjwa unaitwa Bwana Mungu wetu ukoma, ulikuwa umelamaza maisha yote ya Naamani, ukamfungua akabadilika, akawa kama sura ya mtoto, mtu ambaye alikuwa amezeeka kutokana na majanga, ukamfanya awe kama mtoto kuwa mchanga. Twainua mikono yetu Bwana juu ya serikali yetu, juu ya kiongozi wetu rais, juu ya serikali yake, juu ya wote wataalamu. Mungu wetu, wakumbuke wanabiashara na biashara zao, uwakumbuke matajiri na utajiri wao, wakumbuke wote Bwana madaktari, wakumbuke wagonjwa wote wamevamiwa na janga hili, wakumbuke Bwana wararahoi wachochole wote, mayatima, wajane, wakumbuke hawa wararahoi hawajui wafanye nini, wakumbuke, waondolee janga hili la ukoma wa kusukumiwa. Tengeneza na uandae maisha yao kama vile uliandaa maisha ya Naamani. Tunaamini Bwana, tumerudi nyuma kutokana na hofu na uoga. Sasa tunataka utusike mkono, utusongeze mbele. Kwako tumesogea tukiwa na imani. Mambo kuanzia asubuhi ya leo yamebadilika, mambo yetu yamesimama, maana mambo yetu yatasimama kama vile maisha ya Naamani yalivyosimama. Na ni katika jina lako ewe Baba Mungu wetu wa mbinguni tumeomba na tumeamini, amen.
Shukran sana mchungaji kwa muda wako kuja hapa kwenye studio ili kuweza kupalilia imani na kuchochea Injili.
Ukweli kabisa, nimeshukuru na furaha.
Naam, shukran sana, na Mwenyezi Mungu akupe kibali hata zaidi.
Haleluya.
Naam, shukran sana.
Naweza mpatia msikizaji namba hii ya simu ni 0722 600 819. Ni mimi wako Apostle Peter Mweha wa kanisa la Hosana Hosana Worship Center. Tunaweza wasiliana na wewe wakati wote.
Shukran sana mchungaji. Na msikilizaji, usisonge mbali, mengi tutakuwa nayo hapa kwenye KBC Radio Taifa. Jina langu mie ni Joyce Kahiga, hapa ni KBC Radio Taifa.